And increase. 2026 is the year of enlargement and increase. Divine enlargement and increase. Na kuna andiko moja ningetaka tukasome katika kitabu cha Isaya 54 verse 1 to 12, na Bwana ataweza kutuhudumia na kutubariki. Isaya, please stand together with me in that scripture. Nimeshalihubiri mwaka ambao ulipita na mwaka huu nitalirudia kwa sababu this is the year that the Lord is going to expand us. Tulisema mwaka uliopita roho ya utasa lazima iishe katika kanisa hili. Bwana asifiwe. Na utasa huu ambao ninaongea sio utasa tu wa kimwili. Na kama wewe uko hapa na uko utasa wa kimwili, hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. But I am talking about utasa wa kiroho. Na huo utasa wa kiroho ni unafanya mambo na hayo mambo haikamiliki, hayo mambo haitimii. Bwana asifiwe. Kuna wahubiri hawa wa deliverance mmoja alisema inaitwa roho ya almost there but never there. Almost there but never there. Almost there but never there. Wewe unakaribiaga sana but you are never there. Hiyo ni roho ya utasa, na ninaomba mwaka huu na roho ya utasa ikatoke ndani ya kanisa hili. Wacha kila kitu ambacho utaweka mikono yetu kukifanya kikakamilike katika uzuri wote katika jina la Yesu. Na ndiyo maana Mungu akinena na sisi mwaka huu anatuambia katika kicho kitabu cha Isaya 54 hivi: imba wewe uliye tasa. Bwana asifiwe. Imba wewe ambao umeng'ang'ana siku nyingi. Bwana anasema anza kuimba, anza kuimba. Wewe ambao project zako zimekwama miaka nenda miaka rudi, hakuna mambo yanafanikiwa katika maisha yako. Bwana anasema tunapoanza mwaka huu, in this first Sunday of the new year 2026, anza kuimba kwa sababu kuna jambo jipya la kupanuka ambalo Bwana ataenda kufanya katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Imba ewe uliyetasa, wewe usiyezaa, wewe ambao umekuwa ukizaa mapooza, na wewe ambao hauzai hata chochote. Bwana ananena na sisi, anza kuimba wewe uliyetasa na wewe usiyezaa. Biblia inasema paza sauti yako kwa kuimba na kupiga kelele. Haleluya. Kwa nini tunaimba na kupiga kelele? Because we are preparing ourselves for that great things ambao Bwana ataenda kufanya katika maisha yetu kama kanisa and even upon you as an individual. Asifiwe Yesu. Bwana anaenda kufanya, na ndiyo maana anasema anza kujitayarisha. Heri ni wale ambao wanaamini pasipo kuona, kwa sababu japo utaiona katika roho, if you can be able to see the invisible, then you be able to do the impossible. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuona yasiyoonekana na ushangilie Bwana hata kama hayajaonekana, na umwimbie Bwana na upige kelele kwa Bwana hata kama hayajaonekana, Bwana atayasababisha aanze kuonekana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Bible inanena na sisi tuimbe, piga kelele, wewe usiyekuwa na uchungu, maana Bwana anasema watoto wake aliyeachwa watakuwa wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. That is what I'm calling divine increase, divine enlargement ambao Bwana ataenda kufanya katika maisha yetu mwaka huu. Bwana anasema watoto wetu sisi ambao tumekuwa tasa, sisi tumekuwa hatuzai, watakuwa wengi sana kuliko kwa ule aliyeolewa. Haleluya.
Kuna mambo mengi umeyatazama tu yanafanyika kwa watu. The Lord is about to cause a turnaround. Sasa yatafanyika tu kwa watu wengine, yatafanyika kwetu hayo mambo ambayo tumeangalia tukatamani na tukaomba tukisema I wish ingekuwa ni mimi. The Lord is bringing a turnaround. Sasa hakuna I wish tena. Bwana anasema itakuwa kwetu na mwaka huu kwa jina la Yesu. Wacha Bwana akaitimilize mwaka huu. Verse 2. Bible inasema panua mahali pa hema yako. I want you to listen kwa kio Kiswahili. Bwana asifiwe. Biblia haisemi malaika watashuka juu mbinguni wakupanulie mahali pa hema yako. Bible inaongea na wewe. Bwana asifiwe. Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Mwaka huu God is doing a new thing. God is moving things. Lakini kuna pati yako kama mtu. Bwana asifiwe. Kuna sehemu yako kama mtu. Usifikirie utalala na uamke asubuhi nyumba ikiwa imesimama. Hapana. Usifikirie utalala na uamke asubuhi biashara ya supermarket hiyo hiyo. Hapana. Usifikirie utalala na kuamka asubuhi pesa zimejaa kwa meza yako. Hakuna. Miujiza ya aina hiyo sio ya Mungu, labda ya Illuminati, lakini ya Mungu haifanyi namna hiyo. Kwa Mungu hakuna lift. Kwa Mungu lazima uamue, I'm going to take the stairs. Hatua moja kwa ile nyingine ni kazi ngumu, lakini kwa neema ya Mungu atatuwezesha kupanda mpaka juu. Watu wakikusaidia, amua hata we mwenyewe, nitakuwa mstari wa mbele kubeba mzigo ulio mzito. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasaidia ile ambayo inasukumwa, ina miguu, ina gurudumu ya kusonga. Hata gari lako ukitoa miguu na uambie watu sukumeni, litawaienda. Gari ambalo halina miguu tutasukuma mpaka lini? Nitingizie mtu mwambie weka gari lako miguu, tutakusaidia kufanya nini? Kusukuma. Bwana Yesu asifiwe. Na uweke pressure ikue sawa sawa, kwa sababu Biblia inasema panua mahali pa hema yako. Ni wewe uamue, how far do I want to stretch? Sijui kama naongea na wewe. Bwana asifiwe. Ni wewe uamue, how far I want to stretch. Ninataka kujivuta umbali gani? Bible haijatuambia panua mahali pa hema yako futi 15. Hapana. Hata ukipanua futi 100 na useme hapo ndio nataka, the Lord is able to give to you. Panua mahali pa hema yako. Bible inasema hapa mstari wa the same verse, na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Sio utandaziwe na wengine. Lazima uamuke, kunja shati yako, ingia kwa kazi. Bwana asifiwe. Na naomba Bwana akafungue milango ya kazi kwa vijana, kwa wamama, kwa wazee wa kanisa hili. Mungu akufungulie milango ya kazi mikubwa. Tuliambiwa hapa wakati wa mkesha ya kwamba kuna kanisa ambalo hakuna mtu ambaye hayuko kazi. Naomba hilo kanisa likawe letu, ya kwamba hakutakuwa na mmoja ambaye hafanyi kazi. May the Lord open opportunities ya kazi kwa ajili yako, opportunities ya biashara kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akupe nafasi ambayo utaamuka na kuchangamka ukienda kuchapa kazi. Hii tabia ya kusema nalala ningojee niletewe, hakuna. Changamka, kula jasho lako. Jasho lako ni tamu. Bwana asifiwe. Unapokula pesa ya jasho yako, it is sweet. Wakati ambao unaingia kwa hoteli na kukula pesa ya jasho yako inakuanga tamu kuliko ile ambayo unapewa. Utapewa mpaka lini? Wakati wa kupewa umeisha. 2025, huu ni wakati wa kufanya kazi, ndio Bwana akaweza kubariki kazi ya mikono yetu, tukapate mali, tukapanuke kwa jasho letu na kwa bidii ya mawazo yetu. Mungu.
Anachukia wavivu, na niliwafundisha hapa siku ingine juu ya wavivu, nikakwambia mvivu, enda ukaangalia ule mdudu anaitwa aji chungu. Yeye hana jemedari wa kumwambia amka, hana alamu ya kumwambia amka, lakini anaamuka na anajituma, anaweka chakula wakati wa mvua ikinyesha, wakati ambao siwezi toka, anajua nitakula ile nilisave. Don't eat everything you get and don't get everything and eat. Save. Am I talking to someone? Bwana asifiwe. Tingizie mtu, mwangalie macho kwa macho, mwambie learn to save. Mwambie tena learn to save. This is the language ambayo pesa inasema na nimeiona leo mahali. Bwana asifiwe. Money says, money, money, money. Come on, look at me. Sema money, save me today, I will save you tomorrow. What does money say? Hubiria jirani yako. Mhubirie jirani yako, mwambie what money says. Save me today, I will save you. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wamekuwa na roho inaitwa hunters and gatherers spirits. Hunters and gatherers, hunters and gatherers spirits. Inasema eat everything you get and get everything you eat. Bwana asifiwe. Spirit ya hunters and gatherers ina operate kwa hiyo principle. Ni kule kila kitu nimepata na nipate kila kitu ni kule. That's why nyumba za wapendwa wengi hata hazina fridge ya kuweka chakula kwa ajili ya kesho. Anakulanga kila kitu kinaisha leo na anasafisha. Hebu nikwambie, siku moja utaamuka ukute duka ambazo unanunuanga chakula, wenye duka walihama na zikafungwa. Hiyo ndio siku utalala na njaa ukiwa na pesa. Kienda kununua, hapana, nunua kaunga kamoja. Reverend Obima, nunua bando, watoto waonange bando iko pale. Hata kama hawana njaa, watakuwa na matumaini ya kwamba leo nafunga, sio kwa sababu nimenyimwa chakula, nafunga kwa sababu nimeamua kufunga. Bwana asifiwe. Save, save, save. Pesa ni kama wanyama wanaokaa nyumbani, kama paka na kama mbwa na kama kuku. If you are friendly to them, watakimbia kwako, wajipanguze na wewe, warukaruke, wacheze karibu na wewe. Hawatawahi toka na kwenda mbali na wewe. Watakukaribia, watakurukia, watakalia mapaja yako, wataruka huku juu, wataruka huku juu, watafurahi kwa sababu you are friendly to them. Lakini kama wewe ni mkali kwao, wewe ukiwaona unawachapa teke, unawakemea, unawapiga, unawatupa mbali, hawatakukaribia. Wakikuona wanajipanga chini ya kitanda, wanatoroka kwa sababu wanajua huyu ni mkali sana. That's how money is. Kama wewe unatunza pesa na hautumii vibaya, amen, ikikuona itafurahi kukaa karibu na wewe, itakaa tu karibu na wewe kwa sababu inajua this man, this woman is friendly to me. Lakini kuna watu wengine akipata pesa yeye ni mkali. Hiyo ndio siku hata hapa drive-in tunatembeanga na miguu, anaitisha boda boda, anaitisha Uber, anaingia. Hiyo ndio siku anakula matumbo na anaona matumbo haitoshi, anasema niongezewe maini, anaona maini haitoshi. Hiyo ndio siku anaenda town kukula kuku ya town, na hii miaka yote amekuwa akikula chips mwitu ya hapa Mathare, anageuka anakuwa kama mwenda wazimu. Huo mwenda wazimu wa kutumia pesa kiholela lazima uishe, ndio tupanuke. This is a practical sermon. Hallelujah.
Asifiwe Yesu. Ati ukipata pesa nguo mpya tu unaenda kununua, na haununui moja, unanunua 5. Viatu unanunua 30 pieces. Unanunua hata vitu vingine hazinanga maana katika nyumba. Unashangaa, hii nilinunua ya kunipeleka wapi? Hii nilinunua ya nini? Umechanganyikiwa, umerogwa na nani? Save money, kuwa friendly kwa pesa na haitawahi hama kwako. Bible inasema yatandaze mapazia ya maskani yako. Have discipline ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neno hapo imeandikwa peke yake, usiwakataze. Hiyo ni pesa. Usikataze kukaa karibu na wewe. Iweke mahali na ufunge na padlock na useme hata mvua inyeshe ama ikose kunyesha, hii siguzi, hii ni ya kukamilisha project yangu. I am saving because I am aiming something or somewhere to go and something to achieve. Hii siguzi inaitangwa mimi siguzwi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mtoto wako kohoe usiku nasema wewe kohoa, lakini mnajua pande ile hatuendangi. Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kukamilisha nyumba yangu, hiyo ni ya kununua ploti yangu, hiyo ni ya kununua nyumba yangu, hiyo ni ya kujenga nyumba yangu, hiyo siguzangi, tuguze hii ingine. Haleluya. Yatandaze mapazia ya maskani yako. Kama unalipa mshahara wa 10,000, hama nyumba ya 6,000, enda utafute nyumba ya 1,500. Kaanga pale ukiamini Mungu ndio ukuwe na ability ya kusave. Kwa nini unatumia pesa kama mtu ambaye kichwa kimegoroka? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tuko mwaka mpya, tuko hapa. Haleluya. Kamshahara ni 10,000, nyumba unalipa 6,000. Kichwa iko sawa? Tingiza huyo mtu mwambie kichwa yako iko sawa kweli? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Kuna mambo mengine ambayo si lazima tuenjoy kwa sasa, lakini tutaienjoy baadaye. Haleluya. Wacha wale wanaweza afford hiyo nyumba wakae, wewe hama. Cut your coat according to your size. Nataka kula nyama kuanzia Monday mpaka Sunday, na mshahara yako ni 12,000. Kilo moja ya nyama saa hii ni 700. Sasa 700 multiply by 7. Hiyo kwa na nyama sio chakula. Nyama ni kuongeza tu ladha. Madaktari wenyewe wanasema kula quarter moja kwa wiki. Only one in a week. Discipline. Discipline. Sema discipline. Bible inasema usiwakataze. Usiwakataze pesa kukaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hii kanisa iko na watu. Kuna mahali ambako Bwana anataka atupeleke. Na hii Bwana anatupeleka, lakini lazima na sisi tukue tayari kupelekwa na yeye. Discipline is very important. Bible inasema ongeza urefu wa kamba zako, ongeza urefu wa your saving. I'm talking about that one. Ongeza urefu wa your saving. Hapo hakuna amen. I know mnaniuliza, pastor, what am I saving? I even don't have enough. Who has enough? Who has enough to save? Am I asking you? Who has enough to save? Ruto has more money, but he doesn't have enough. Ndio maana kila siku anasema tutapanga, tutatenda, tutatenga. Bwana asifiwe.
Na anafanya kazi usiku na hata mchana because hata yeye hana ya kutosha. Money is never enough. Lakini ile kidogo umepata, gawa sehemu ya chakula, gawa sehemu ya fungu la kumi, gawa sehemu ya kumtolea Bwana, gawa sehemu ya school fees, gawa sehemu ya mahitaji, lakini gawa pia sehemu ya kusave. Don't pass a day of your earning without saving. Principle ya pesa, save me today. Simuongee Kiingereza, save me today. Save me today. Save me today. I'll save you tomorrow. Bwana asifiwe. Si lazima ukope. Na kuna vitu zingine hata kwenda kukopa kwa duka ni ujinga. Ati mayai na Blue Band. Nikopeshe mayai na Blue Band. Nani alikwambia lazima ukule mkate ikiwa na Blue Band? Ni lazima ukule mayai? Ati ukiangalia hiyo kitabu ya kukopwa imejaa mayai na Blue Band. Si ukule mkate hivyo. At least thank God umeafford mkate. Kula hivyo. One day you have enough money that you saved. Utapaka siagi pande hii, bata pande hii na Blue Band pande ya chini. Utakula kwa sababu you saved. Money will save you on that day. Na vile mnanyamaza, sijui mnafikiria nini. Lakini Bwana na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mwaka yetu ya kuongezeka. There will be so much increase. There is so much enlargement ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema ongeza urefu wa kamba zako. Add more, my young man, on your saving. Amen. Si ati wakati ambao umeanza kuoa ndio umefungua WhatsApp. Changieni. Changieni. Na sio vibaya kuchangiwa wakati wa kuoa. Lakini imagine pastor ndiye amekuchangia 50,000. Yako umeandika namba 2 5,000. Nani anaoa? Wakati mtakosana na mke wako atafungua hiyo chapter ya Facebook, hiyo chapter ya WhatsApp, na ataangalia the highest contributor, ataenda kujificha kwake. Beba mzigo ulio mzito, wewe ndio unaoa. Bwana asifiwe. Na sijui kama naongea na sisi. Vikaze vikingi vya hema yako. Hiyo ni kufungia hiyo saving. Kaza vikingi useme hii haiguzangwi. Hii hata kama mother in law amegongwa na punda, wacha agongwe na punda, tuko wengi kwa hiyo jamii. Hii haiguzangwi. Hii ni ya kujenga nyumba yangu. Hii ni ya kununua gari langu. Hii ni ya kununua project yangu ikamilike. Hii sio ila naguzwa. Pastor Nicholas, kaza vikingi vya hema yako. Useme hii inaitwa siguzangwi. Ongeza padlock kwa hiyo saving box. Lock and key. Na hiyo funguo tupa mahali ambao panaitwa sijui nilitupa wapi. Bwana asifiwe. Niangalieni vizuri kwa sababu Disemba tutasherehekea. Tutafunga kanisa sote tumesave, twende Mombasa, tuingie gari ya moshi, tujaze kochi moja na kochi ingine, kila mtu ako na saving. Hautasema nibaie kwa sababu you saved enough to buy for yourself. Na tuteremke Mombasa, tubuku kwenda na tubuku rudi, because we shall have enough that we saved. Na tukaweka vikingi vya hema yetu na kusema hii ni ya kwenda safari ya Mombasa. I am saving because I want to have enough ya Christmas. Hey, 2026 niteremuke na pasta, niteremuke na machungaji, niteremuke tukaenjoy Mombasa. Kwani ni vibaya? Nani alisema ni vibaya? SRG ilijaa makanisa hii Disemba, walibuku mwezi wa 6, wakabuku hiyo coach na hiyo coach na hiyo coach, walikuwa naimba na hiyo iwe shangwe. Unafikiria wamejipanga sahi? Walijipanga kitambo.
And all of them were saving. Hakuna mmoja alikuwa anasema, nibaie. They had enough that they saved. Are we ready?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Niangalie huyo jamaa kwa karibu na wewe, mwambie hunter and gatherer spirit lazima itoke kwako. Kingizie mtu mwambie. Nisalimie mtu hapo mwambie hunters and gatherers spirit lazima itoke kwako. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about saving. I'm talking about saving. I am talking about saving. And every one of us can save. Even when you are going to school and you are in college, you can still save. Mzee amekupatia 300, town inaendana na 300. Si useme 100. Amen. Kwa sababu si kila siku mzee atakuwa nayo. Akikosa mwambie daddy, ng'ang'ana tu nipatie 50. Na hiyo 50 you already have another one. You save 20 bob. Every money that comes, tenga sehemu ya kusave. There comes a rainy day. There comes a rainy. There comes a rainy day. I'm talking about finances here. Na hii mwezi yote ya Januari tutaongea mambo ya pesa. Sema pesa. Sema kwa sauti. Hii Januari nitawafundisha mambo ya, sema kwa sauti. Pesa ni nzuri, pesa ni mzuri. Pesa ndiyo itatujengea hii kanisa. Pesa ndiyo itatununulia viti. Pesa ndiyo itatununulia vyombo. Pesa ndiyo itatupanua. Pesa ndiyo itakununulia sofa set mzuri ya hiyo nyumba yako. Hata hiyo umekalia imekaa vibaya kwa sababu you didn't have the discipline to save. Ndio maana hakuna haja ya Mungu na atusaidie that we learn money this month. Na wachungaji wangu nawaagiza, endeni mtengeneze sermon ya pesa. Hatutaki kusikia mambo mengine hii mwezi ni pesa. When you stand here, preach about money. Did I hear amen?
Amen.
Na wewe? Na wewe?
Amen.
Na wewe? Na wewe? Pesa.
Money, mangondo.
Amen. Amen. Okay. Bwana asifiwe. Money is good. Money is not the problem. The love of money is the root of all evil. God does not say we hate money. No, money is good. In fact, ukitoa jina money kwa Bible, utakuwa umetoa nusu ya Biblia. Bwana asifiwe. Hallelujah. And we shall be talking about money because God wants to raise kingdom financiers in this church. Hallelujah. And men and women that are financially stable, they can manage mambo yao kwa sababu wamejifundisha mambo ya pesa. Na roho ya hunters and gatherers imehama kwa kanisa letu. Bwana asifiwe. Na leo nafungua tu chapter. Enda utafute mahali unawekanga pesa yako. Bible inasema vikaze vikingi vya hema. Vikaze vikingi vya hema. Fanya kama mimi, vikaze vikingi vya hema. Hiyo kinando yako weka na uongeze pa ndio kuweka ikuwe safe. Toa calculator yako haraka. Hata calculator huko. Toa calculator. Namalizia hapo. Toa calculator. Si simu yako iko na calculator, hakuna simu inanga calculator. Ati no, hauna calculator. Ongea calculator. Eh? Oh, iliharibika ulolo mali. Aliwacha kwa charger. Thank you Jesus. Ha, uko hapo? Tufanye hesabu kidogo tukimalizia. Bwana asifiwe. Kila siku save 100. Kila siku save. Tunaanzanga hapo kidogo. Save tu 100.
Unaweka kwa hiyo kinandu inaitangwa mimi sifunguliwangi 100. Kwa wiki umesave pesa ngapi? Mwezi mmoja iko na wiki ngapi? Multiply hiyo by 4. Umesave pesa ngapi? 28. Si hapo iko sawa? Hiyo mwezi unajua niko na ka 28 kako mahali. Multiply by 12.
33 tunaenda Mombasa.
Naongea na sisi, multiply by 12.
33.
Eh?
33 600.
33,000. Tutaenda Mombasa ama hatutaenda?
Taenda vizuri sana. Na turudi.
Na turudi na tukule. Mnaona? Mnaona?
Ni nyingi kuliko hizo.
Eh?
Ni nyingi kuliko hiyo.
Si ninasema tutaenda tubuku hoteli, tukae na turudi na tukule, si ndio? Si kwenda na kurudi ni 3,000. Bwana asifiwe. Hii ya juu si ni ya kulala, kukula huko kwa njia na kurudi. Na ni shilingi mia ngapi?
100.
Is it achievable?
Yes.
Is it very hard?
No.
Kasirika kama kimeta. Save 300 kwa siku. Utakuwa umepata pesa ngapi? Chukua kalkuleta yako, enda tena 300 kwa siku na useme hii sikulangi. Inaitwa mia ngapi? 3. By 7.
21.
Yeah?
2100.
By 4.
84.
Eh?
84.
8 by 12. By 12. Hiyo ni pesa ngapi?
100.
Si tutaenda Mombasa turudi
Na ndege.
na ndege. Bwana asifiwe. Nini ingine hatutafanya? Si hata unaweza amua nitanunua nduthi second hand hii mwaka kwa kusave tu mia ngapi? Is it achievable?
Yes.
Bwana asifiwe. Najua tukiongea story ya pesa kila mtu ananiangalianga vizuri. Haya, niangalieni, tuangalie humundu. Niangalie mzuri. Ambia jirani yako, pastor anaongea kuhusu saving. Panua mahali pa hema. In other word, ongezea saving yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Bible inasema usiwakataze watu, usiwakataze. Ongezea urefu wa kamba zako. In other word, ongezea your saving. Vikaze vikingi vya hema. The reason tumekuwa matasa na tusiozaa katika kiroho, it is because hunters and gatherers spirit imeandama maisha yetu. Kila kitu tunapata tunakula, na kila kitu tunakula ni kile ambacho tumepata. We don't save. May God help us this year to learn saving. And we shall be talking about money more and more. Usikose kanisa, usikose kanisa, usikose. Bwana Yesu asifiwe. Pesa itatusaidia kuvuka ng'ambo hiyo ingine. I'll talk more about that one as we progress. Amen. Hallelujah. Simameni kwa miguu yenu.